Mambo ya kumuuliza jini akishadhihiri, anza na audhu billahi kisha bismillahi. Swali la kwanza, jina lako nani? Swali la pili, dini yako ni ipi? Akisema sio Muislamu, mtake kuslimu kwa kumlingania, sio kumlazimisha. Akikataa mwache tu. Jambo la tatu, muulize rangi yako ni ipi? Jambo la nne, umemwingia lini huyu na lengo lako ni lipi? Swali la tano, je, umetumwa na wachawi? Akisema ndiyo, muulize amemwekea uchawi mgonjwa? Akikubali mwambie autoe kwa namna ya kutapika hapo hapo, au aufungue ili akienda haja utoke, na utamweleza hukumu za mchawi kama tulivyozitaja kule nyumani. Swali la sita, mko wangapi? Swali la saba, umekaa sehemu gani? Baada ya maswali hayo utaanza kumlingania kwa kumjulisha ukubwa wa Allah na kumhofisha adhabu za Allah kutokana na huo ubaya anaofanya. Kwa uwezo wake Allah unaweza kumwona akiangua kilio kutokana na majuto yaliyomkuta, na anaweza kuomba radhi kwa yote aliyoyatenda kwa kutoa historia ndefu jinsi alivyomwathiri huyo mgonjwa tangu siku aliyomwingia hata iwe miaka 10 iliyopita. Akiwa ni Muislamu lakini aliasi, utamkumbusha tu kujua Uislamu wake. Endapo sio Muislamu, utamsilimisha na utampa miko ya Uislamu jinsi zilivyo sheria na hukumu zake. Baada ya hapo utamwapisha na utamtaka atoe ahadi ya kuondoka na hatorudi tena kwa kiumbe huyo ama mwingine, na ajipatiliza endapo atarudi tena basi akutwe na balaa lolote, ajipatilize akutwe na balaa lolote au adhabu yoyote ambayo ni chungu kwake. Baada ya hapo utamtaka aondoke kupitia miguuni, mikononi au mdomoni, naye ataondoka. Utakachoona hapo ni ishara tu, hutomuona jini. Mfano, mtu mwingine aweza kutoa hewa nyingi mdomoni, au mwingine aweza tokwa na mafua mazito mengi, au mwingine anaweza kugaragara chini pamoja na kujipiga piga pamoja na kupiga makelele, na mwingine atatapika. Ukiona hali hizi fahamu jini anatoka. Mashallah. Baada ya hapo utaendelea kumsomea tena ruqya. Huenda jini hakuwa mmoja, mtu anaweza kukaliwa hata na majini 100 kwa wakati mmoja, kama nilivyokwisha kusema katika video iliyopita. Ni bora vile vile kumuuliza jini aliyepanda kichwani, je, una wenzako ama uko peke yako? Pamoja na uongo wa mashetani wa kijini, mara nyingine hulazimika kusema ukweli kutokana na adhabu anayoipata na ya kusomewa Qur'ani. Pindi mashetani wanaposomewa Qur'ani inawaunguza, naam, inawaunguza, hutimka mbio kwa kuogopa hiyo Qur'ani, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama. Abu Huraira radhiallahu anhu anasimulia kuwa Mtume, rehma na amani juu yake, alisema, msizifanye nyumba zenu makaburi, bila shaka shetani hutoka katika nyumba ambayo Qur'ani Suratu Baqara husomwa. Suratu Baqara husoma, hadithi ya Imamu Muslim. Kwa mujibu wa hadithi hii, sio ndani ya nyumba tu, hata ndani ya mwili shetani hutoka baada ya kusomea Qur'ani huyo mtu aliyeingiwa na shetani wa kijini mwilini. Vile vile hayo masharti huwa yanamuumiza shetani kwa vile ni kinga ya kitabia ambayo hutakiwa awe nayo mgonjwa, tabia njema pamoja na dua mbalimbali ambazo atasoma kila siku asubuhi na jioni. Baada ya kusema hayo, tupate mapumziko mafupi. Tutakaporudi tusome tena kinga ya shetani kitabia, kimaumbile, kabla ya kupatwa, wakati wa dua na baada ya dua. Inshallah tupate mapumziko mafupi.